Crazy Furahi Day. Karibu tena kwenye eNewz kupitia EastAfricaTV. I hope siku yako iko poa, au sio? Design kama weekend ndio imeanza hivi. Yes. Tunaenda kupati wapi weekend hii hapa nitakwambia baadaye baadaye, au sio? Eh bana, karibu sana kwenye eNewz kupitia EastAfricaTV. Mimi naitwa Suzy Mbena, ila tu unaweza ukalifinya kidogo ukaniita Suzy. Asante sana kwa kunipa time yako na kuangalia eNewz. Eh bana, asante sana pia kwao TTCL kwa kuendelea kunipa mashavu ya kutosha, confidence ya kutosha, energy ya kutosha kabisa na kunifanya mimi niweze kukupa yale mastori ambayo yametrend ndani na nje Tanzania. Bila kusahau, ukitaka tu kuenjoy wiki yako iende kwanza kwa fresh, unaweza ukanunua line yako ya TTCL kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Then unapata GB 3 za kuperuzi internet kwa wiki nzima, yani free, hauchangii chochote kile zaidi ya line yako, zaidi ya ukiwa tu na line yako ya TTCL. Unasubiri nini sasa? So right now nenda kanunua line yako ya TTCL then uweze kuenjoy kinoma noma. Pia sana sana kwa Timeless TZ, Timeless Salon kwa kunifanya nywele zangu ziende kwa fresh unavyoziona, nimependeza na nini. So ukitaka tu kupendeza kama mimi, follow Instagram kupitia Timeless TZ, Facebook kupitia Timeless TZ, pamoja na Twitter kupitia Timeless TZ. Thanks for your time. Tuanze tukaangalia leo nini ambacho kimetrend. Bana, Diamond Platnumz amfungulia milango Rayvanny. Ni kwenye nini?
Nimepigiwa simu India, nimepigiwa simu wapi Italy, nimepigiwa simu Marekani, watu wanataka shows.
Hiyo story niko nayo leo ndani ya eNewz kupitia EastAfricaTV. Lakini bana, jina limenipotea. Lakini bana, Tausi na Hemed PhD inasemekana kwamba eti hawa watu wana yani wanatoka kimapenzi. Hiyo story pia niko nayo ndani ya eNewz kupitia EastAfricaTV. Guys, Tausi pamoja na Hemed PhD kinanuka. So hiyo story pia niko nayo ndani ya eNewz kupitia EastAfricaTV siku hii hapa leo. Lakini story ya tatu bana, Yamoto Band wamehama Temeke.
Sisi ndo waanzilishi wa Mkubwa na Wanawe. Ukisema Yamoto wameikana Mkubwa na Wanawe, maana yake wamenikana mpaka mimi.
Wamehamia wapi? Hiyo story pia niko nayo ndani ya eNewz kupitia EastAfricaTV. Usiondoke, usitoke, kaa na mimi hapo hapo kwa sababu haya mastori yote niko nayo leo ndani ya eNewz kupitia EastAfricaTV. Oh yes, right now ni time ya nini? Ni time ya KKM kutoka kwenye mitandao ya kijamii, mitandao mbalimbali, nini, Facebook, Instagram, Twitter, Snapchat, kote huko. E bana, kuna dogo mmoja ambaye inaonekana kabisa kwamba IQ yake, yani uwezo wake wa kufikiri na kuelewa vitu ni wa haraka sana. Mimi kwa namna moja au nyingine naweza nikamuita genius. So kwa vitu ambavyo amevifanya, kwa jinsi alivyokuwa anataja majina ya mawaziri pamoja na marais wa nchi tofauti tofauti, ulikuwa ni uwezo mkubwa sana. Design kama hata mtu mzima sasa hivi mwingine unaweza ukamwambia kwamba, ukamkramisha au ukamwambia kwamba jina la rais huyu anaitwa hivi, kesho ukamuuliza akashindwa hata kukujibu. Sasa check na hiyo video muangalie jinsi gani huyo dogo alivyotisha humo ndani.
Jumatano, Alhamisi, Ijumaa.
Rais ni nani?
Magufuli.
Wa wapi?
Shem.
Waziri mkuu?
Majaliwa.
Makamu wa rais?
Samia.
Rais wa Rwanda?
Kagame.
Rais wa Burundi?
Nkurunziza.
Rais wa Uganda?
Museveni.
Rais wa Kongo?
Kabila.
Sudani?
Omar Bashir.
Mfalme wa Swaziland?
Mfalme Mswati.
Rais wa Zimbabwe?
Robert Mugabe.
Rais wa South Africa?
Jacob Zuma.
Rais wa Marekani?
Obama.
Obama nani?
Balata.
Malkia wa Uingereza?
Queen Elizabeth.
Katibu Mkuu Umoja wa Mataifa?
Ban Ki-moon.
Rais wa Korea Kaskazini?
Ndi nchini.
Waziri wa Muungano?
January Makamba.
Waziri wa Utumishi?
Angellah Kairuki.
Waziri wa Mambo ya Ndani?
Mwigulu Nchemba.
Waziri wa Mambo ya Nje?
Maide.
Oh yes, kama kawaida hapa ndio unapata ule udaku ambao umehappen. Haijalishi kwamba ni jana, juzi, miaka iliyopita, wote ambao umehappen unaupata hapa hapa. So right now bana, ni time ya nini? Ni time ya short back. Twende tukaangalie tarehe kama leo nini ambacho kili happen kwenye industry ya burudani. Check na short back hiyo hapo.
Alonifanya silali jua kali nitafute tukale, ila wala kujali tali haka.
Hii ni eNewz Short Back. Oktoba 7 mwaka 2014, kizaazaa mjini, watoto tuliinamisha vichwa chini kwa aibu. Vita ya watu wazima ilitufanya tucheke moyoni huku tukijinunisha usoni. Mama Wema alimjaza upepo mwanae akitaka mahari ya milioni 100 imtoke kaka Diamond ndio aweze kumuoa Wema. Sasa inasemekana Mama Nasibu alivyosikia dau hilo, mengi alimtoka akikataa kata kata. Inadaiwa kuwa Mama Wema alinogewa na pesa alizotunzwa Wema katika pati yake ya birthday iliyofanyika mwezi mmoja nyuma, na akaona kumbe toto likiolewa pesa zitamiminika zaidi. Mchezo ulikuwa mtamu zaidi pale Wema alipotoa neno lake akisema yeye kwa kaka Diamond haoni wala hasikii na yuko tayari kuolewa hata bure. Bwana we! Hii ni eNewz Short Back. Jamal.
Umbo lake mahbibu kwenye maradhi alonitibu, siri yangu karibu, bado namkumbuka sana, alonifanya silali, jua kali nitafute tukale.
Tunaendelea na eNewz kupitia EastAfricaTV. Asante sana kwa TTCL kwa kuendelea kunipa ma confidence, energy ya kutosha ili tu mimi niweze kukupa ile story ambayo yametrend ndani na nje Tanzania. So right now bana, tuenzetu kwenye zile big stories ambazo zime happen hapa hapa nchini Tanzania. Kama unavyojua kwamba sisi ni wazalendo, so inabidi nianze hapa hapa nyumbani. E bana, wimbo wa Diamond Platnumz featuring Rayvanny, wimbo wa Salome, inavyosemekana kwamba ulitoka ili tu kufunika ule wimbo wa Baraka the Prince na Ali Kiba ambao unakwenda kwa jina la Nisamehe. So issue ni kwamba tulimtafuta Rayvanny kutoka WCB na kumuuliza kuhusu hizo tetesi, lakini pia tulimuuliza kwamba je, wimbo wa Salome umemsaidia vipi au umemfikisha wapi katika game yake ya muziki mpaka sasa hivi hapo alipofika. Check na Rayvanny kutoka WCB.
Booking za show nje sana saizi. Nimepigiwa simu India, nimepigiwa simu wapi Italy, nimepigiwa simu Marekani, watu wanataka shows. Na pia kuna collab zingine ambazo nazifanya ambazo watu watazisikia so muda mrefu na wasanii ambao wanatoka nje. Kwa na pia imeniongeza fame. Yaani fame ambayo niko nayo imejidouble tena. So nashukuru sana Mungu.
Tukimbizane nini Salome wangu, hiyo michezo ya jogoo, mbona watizama chini Salome wangu, ukimwona jongo.
Eti wanasema ngoma yako amini ngoma ya Diamond na wewe imekuja kwa sababu ya kuzima ngoma ya Baraka, ni kweli?
Mimi nafikiri kuzima ngoma ya mtu ni kuambia watangazaji wasipige. Ndio unakuwa umeizima ngoma. Lakini kama ngoma inasikika, umeizima vipi sasa? Umeenda redioni umesema isiplayiwe au umepiga simu DJ usipige ngoma. Lakini kama ngoma inapigwa na nyinyi mmetoa ngoma yenu inapigwa, umezima vipi? Labda nyinyi mmezima, wewe umezima.
Mimi sijazima, labda nyewe mmezima.
Mimi nina redio, mimi nina TV. Hamna bwana, maneno tu ya watu.
Mshazisikia hizi?
Sijasikia. Na masuala ya ngoma, sijui kuna ngoma si ya fulani umezima, wala hata mimi naangalia muziki wangu tu. Sijui si kuna ngoma ya nani, sijui kuna ngoma ya nani. Mimi naangalia muziki wangu, naangalia maisha yangu.
Inama kidogo, shika magoti, mimi nimesimama kama ngongoti, mtoto Jojo sio roboti, chumbani pingiri pingiri zamba zote.
Unantekenyaga ukinyonga Salome.
Mungu ana majina mengi sana: Jehova, Mfalme, Mungu wa miungu, Baba wa watu wote. Alafu pesa pia ina majina mengi sana. Pesa, ankara, mshiko, mani, michakato, sijui njele. Alafu pia Diamond pia naye ana majina mengi: Diamond, Simba, Toto la Kimanyema, sijui Chibudi, Chibude, sijui nani. So vitu vyenye majina mengi ndugu yangu ni vitu vya hatari sana. Kwa ukiniambia Diamond unamuonaje, yani ni mtu ambaye siwezi kusema kwa sababu kwanza ana moyo wa binadamu, ana moyo wa kukumbuka kwamba kuna Mungu, kuna kufa. Ndio maana unaweza kuona kwenye vituo vya watoto yatima na anawasaidia. Anasaidia vijana wengi ambao wana vipaji, vijana ambao wengi wana fursa. So ni mtu ambaye kafunguliwa na Mungu njia zake, ndio maana unaona ana majina mengi, na nimekutajia baadhi tu ya uone siri ya majina mengi inakuwaje.
Baby kwangwaru, nisimamie kama kangaru, ibane kangwaru, Babu Juma mpige kwa kwaru kwa kwaru kwa kwa.
Asa chambua kama karanga sasa, chambua kama karanga, ichambue kama karanga Salome, chambua kama karanga. Asa washa washa moto washa washa.
Kuna tetesi ambazo zilikuwa zinaendelea kati ya Hemed PhD pamoja na Tausi. Eti ni kwamba hawa watu wawili walikuwa wananju au wananju means kwamba wanatoka kimapenzi. Du, mshikaji wangu, ilibidi tumtafute Tausi na kumuuliza kuhusu issue hapa. Kama tunavyojua kwamba Hemed PhD hapo juzi kati amepata mtoto. So design kama Tausi ni mchepuko au ni nini ambacho kinaendelea? Check na Tausi huyo hapo akiwa anafunguka kuhusu issue hiyo hapo.
Anacheka anadeka anadeka.
Kwanza niambie hiyo siri gani kabla sijakujibu hilo swali lako ambalo umeniuliza.
Unampenda kiasi gani Hemed PhD?
Niambia hilo siri kwanza. Hebu niambie kwanza hiyo siri ambayo tumeifanya ambayo mpaka leo sijui imebaki kuwa siri. Ni siri ipi? Alafu ndo nikujibu hilo swali lako.
Kwa nyinyi mlifanya nini na Hemed?
Na nani?
Nikuulize wewe.
Lini?
Unampenda sana Hemed?
Hapana. Hemedi ni msanii mwenzangu tu. Simpendi. Ngoja nikuelezee labda. Hemedi nilivyokuwa nyumbani nilikuwa namuona kwenye TV. Unanielewa? Siku nilivyofika nikakabidhiwa na Lamata, ilikuwa ni gumzo. Akaniambia hivi, utashuti na Hemedi wewe kama mke wa Hemedi. Unajua ile shock. Mtu wa kawaida akikuona star lazima awe anatetemeka. Unanielewa? Kwa hiyo nilikuwa nashindwa, yani nilikuwa sina ile confidence mpaka Lamata akawa ananiuliza, "Wewe kwa nini unashindwa kuongea na Hemedi?" Unaelewa? Uoga, ushamba baba. Lakini mimi Hemedi ni rafiki yangu tu wa kawaida. Afu hata hivyo watu tunaonana location tu. Sina namba yake ya simu, sijui anaishi wapi, sielewi. Sasa hiyo siri gani? Mabugi me.
Ndio nataka kutuambia hapa. Zimevuja huko kambini mnapoishi.
Kambini mara nyingi nakutana naye kwenye movie ambazo yuko Lamata, meneja wangu. Unanielewa? Kambini mimi huwa nalala na Lamata na labda yule Jada au Neema. Sijawahi kwenda kambi ya Lamata nikalala peke yangu. Wana wani? Nini? Navaa naliburuza chini. Utajuta kunipa hili koti. Naomba nitoshe. Nisiponitosha.
Oh yes, eNewz bado inaendelea kupiga story na Tausi na pia tulimuuliza je, kama alikuwa na mpango wa kuongeza watoto wengine, angeongeza watoto wangapi?
12. Nipate timu ya mpira na kocha wake. Hujanielewa? Hujanielewa? Watoto 12 nipate timu ya mpira na nini kocha. Bado hujaelewa? Wewe kumbe ndo wale wale. Wale wanaume ambao huwa wananitongoza kwa kujaribu kwamba wataishije na mimi, ndo wewe sasa. Itakuwaje nisipate watoto 12?
Unataka kuzaa watoto 12?
Ehe.
Mwanaume gani mjini sasa hivi hapa atakubali umzalie watoto 12? Mkawaweke wapi? Watakula nini?
Wewe, kwani kila mtu na maisha yake au? Na kila mtu na mipango yake. Kwani watoto wake watatu wanakula nini na wanaishi wapi?
Mwanaume atakukimbia na kusikia.
Sio kweli. Kwa kunikimbia sio kweli.
Wa kizazi kipi?
Kizazi changu mimi.
Watoto 12.
Mbona kama uamini hivi? Yaani mbona kama yani nimekupa butwa hivi?
Wengi sana.
Wengi? Basi
Uzazi wa mpango hamna hapo.
Anacheka anadeka anadeka.
Unajua umeshakaa unatamani usiku na wewe mmoja kati ya watu ambao wanaitwa mama na watoto. Lakini sio 12. Kama umepanic hivi eh?
Hamna. Jamani, sija paniki. Kwa nini panic sasa? Wewe unataka nikujibuje offline wewe? Mimi natamani kuwa na watoto 12 kweli. Kwa sababu siko tu wachache. Kwa wake wa 12 wengi. Watoto si ndugu zako au hujui? Nakuchungulia kule juu nikaona unaoga. Nikasema na mimi kuja kuogelea.
Siutaki kula. Hutaki.
Nikuue. Mimi Israeli ujue mimi.
Acha kwenye gari.
Yes, ukizungumzia kati ya yale makundi ya Bongo Flava ambayo yanafanya vizuri sana nchini Tanzania, huwezi ukaacha jina la Yamoto Band. Bana, hili ni kundi ambalo limepata mafanikio sana kupitia mziki wao, na kama tunavyojua kwamba kundi hili lilianzishwa na Mkubwa Fella kutoka TMK. Walifanya vizuri sana na bado wanaendelea kufanya vizuri sana kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. Naamini kabisa kwamba crew ya amini kundi la Yamoto Band limeweza kuwa inspire vijana wengi sana hata na wao kuanzisha makundi mengine kama ya Moto Band, right? Yes, bana, lakini kinachosemekana sasa hivi ni kwamba kundi la Yamoto Band wamehamia pande za Tabata, na kama tunavyojua hapo juzi kati Said Fella alituonyesha nyumba ambazo zilikuwa Chamazi, ambazo ndizo nyumba ambazo alikuwa amewajengea Yamoto Band. So nini ambacho kinaendelea
Unajua kuna vitu vinavyoendelea chini kwa chini si vya kweli. Mimi labda nikwambie, Yamoto hamna mtu asokata kitu chake cha maendeleo. Yamoto zile nyumba zao, hata akisema Yamoto leo hawataki kufanya kazi na mimi, lakini zile zitabaki kuwa nyumba zao. Umeona eh? Kwa hiyo zile ni nyumba za Yamoto, sisi tulizijenga kwa sababu ya Yamoto, zitaendelea kuwa za Yamoto. Mtu anasema sijui Yamoto hawazitaki au kuna tatizo Yamoto, sijui wenyewe kwa wenyewe sijui na nini, huo ni uongo.
Lipi hilo? Tumegee kidogo ambayo tulifahamu sisi.
Kama ulivyosema mzee, kwa sababu umesema sijui kuna nini kinaendelea. Mimi ndo najaribu kuchana wewe na kuwaambia na wengine kwamba hamna kinachoendelea, ila wasubiri tu kinachoendelea, wasubiri ngoma mpya kutoka Yamoto, wasubiri video kali kutoka Yamoto, soon inakuja.
Bwana we.
Kweli yani.
Mashabiki wanaangalia TV sasa hivi na wamekuwa na maswali mengi kuhusu hili jambo. Pengine Yamoto ameshamkacha Mkubwa Fella. Hii ikoje?
Ni uongo.
Wewe ndio umewashika mkono Yamoto waondoke kwa Fella?
Hamna. Ukisema Fella, ukisema kama kusema Mkubwa na Wanae, mimi ni mwanzilishi wa Mkubwa na Wanae. Mimi na Fella na Temba na watu wengine ambao walikuwa nyuma, Tabutale nani, sisi ndo waanzilishi wa Mkubwa na Wanae. Ukisema Yamoto wameikana Mkubwa na Wanae, maana yake wamenikana mpaka mimi. Kwa hiyo na mimi pia natakiwa nitoke Mkubwa na Wanae, unajua. Ukisema Yamoto wametoka Mkubwa na Wanae, basi wamenikana mpaka mimi, kwa sababu mimi Mkubwa na Wanae pia ni muasisi. Nimeasisi kile kitu Mkubwa na Wanae. Umeona, mimi sijaajiriwa tu pale, labda nikaitwa bwana manager Chamuso, njoo uchukue bwana. Wewe mwanangu unajua kitambo, yani unajua kitambo tangu naanza kuhangaika mpaka leo, tangu tulikuwa kwenye media mengine mpaka leo upo huku, unafahamu kitambo yani. Kwa hiyo mimi ni muasisi ile sehemu. Kwa hiyo siwezi kuwashika mkono Yamoto nikasema ondokeni kwenye ugali wangu, wakati mimi ile sehemu ni sehemu ya ugali wangu mimi.
Iweje unizimie, unizimie na simu ukasepa unikimbie. Nimekuja na miguu kufata burudani.
Unajua sasa hivi watoto wa vijana nao wameshakuwa wakubwa tofauti na tulivyokuwa tuna manage mara ya kwanza. Mara ya kwanza tulikuwa tunafanya nao kama watoto, angalau tuliingia mikataba nao, lakini sasa hivi washakuwa wakubwa. Kwa hiyo kuna vitu vingine wanaweza wakaamua wananchi wakaona mbona watoto wanajiamulia, lakini sio kama wanakosea, wako sawa. Unajua kuna vitu vingine. Wewe unakumbuka tunafanya kazi na Aslay tangu tunambeba, unakumbuka mwanangu, tunambeba tunaenda naye kwenye show. Leo Aslay baba unalingana naye urefu, unalingana naye ukiweza kusimama unasema, unaweza ukaambiwa Aslay mkubwa kuliko wewe. Lakini sababu tayari watu washakuwa na maamuzi yao, unajua. Kuna vitu vingine sisi kama management ya Mkubwa na Wanae tunawaachia waamue vijana wafanye, hatuwezi kuamulia sababu mara kwanza tulikuwa tunawakomalia hata swala la kuzurura tu au swala la kusema Yamoto hatutaki vitu fulani, lakini kuna baadhi ya vitu sasa hivi hatuwezi kuwazuia. Leo unaona Aslay ana post na mtoto.
Wajawazito ni luksa ndani kwa kujifungua. Madaktari ni wengi sana wanasakata buzuki, aliyekuja na guta nje aje kulitoa. Maana kapaki vibaya watu wanataka nafasi.
bana? Kwenye cheche leo ni nani? Surprise! Check na cheche hiyo hapo, kacheche tuliwa kinoma noma humo ndani.
Junguo sisi ni jirani yetu na ni ekta wetu tunaye na tunaishi naye vizuri, na ule ukali anaotumia wote kunifilamu ni vitu vya kawaida tu vya kunifilamu, lakini maisha ya uswahilini anaishi vizuri kabisa.
Pia mzee Jengua anaungisha sana watu hapa katika biashara zangu, biashara ya Mangi na brother Adamu. Na pia muda mwingine huwa anatununulia nini soda.
Tunapiga naye story, ni mtu mzuri, tunaishi naye vizuri, hakuna matatizo aina yoyote.
Kwa changamoto nzuri ndogo ndogo ambazo tukikaa naye mitaani, ni mtu ambaye anatuelekeza maisha jinsi yalivyo, na hata akiwa akitoka katika mishemishe zake, kwa sababu ni mzee wetu ambaye ni mtu ambaye anaipenda Yanga na sisi vijana wake tunaipenda Yanga. Kwa hiyo huwaga hata simu akitoka katika mizunguko yake ananipigia hata simu kuniuliza matokeo labda ya timu yetu inaendeleaje, kikosi nani kapangwa, nani kashinda goli.
Kwa mimi hapa nilipo, mahali tunapoishi, tunaishi pamoja, tunashirikiana jambo lake lake langu, langu lake. Kwa vyovyote, kwa hatua moja au nyingine, jema baya tunashirikishana, tunasaidiana. Na hapa mazingira ambayo tunayoishi, kwa kweli tunapata wageni mbalimbali kupitia yeye.
Kuna vijana wengi tu wasanii, kikubwa yeye kama msanii mkubwa inatakiwa tu muda katika vijana waangalie vijana wake ambao wapo katika mtaani, jinsi ya kuwasaidia kuinua vipaji.
Tunamshukuru kwa ushirikiano wake yeye na sisi, tupo naye pamoja sana.
Yes, asante sana kwa kunipa time yako na kuangalia eNewz kupitia EastAfricaTV, au sio? I hope umeenjoy yale mastori ambayo yametrend siku hii hapa leo, au sio? Asante sana kwa TTCL kwa kunipa mashavu ya kutosha na kuhakikisha kwamba wewe ukinunua line yako ya TTCL kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania unapata GB 3 za bure za kuperuzi wiki nzima. Yes, alafu weekend yako itaenda kwenda fresh kinoma noma because weekend ni ndefu. Leo, kesho, Jumapili unakuwa una enjoy tu na TTCL yako, au sio? Pia asante sana kwa Timeless Salon kwa kunipendezesha, kunifanya nywele zangu ziwe fresh. Look at my hair, ndogo ndogo lakini tamu kwa mbali, au sio? Makeup yangu, kucha zangu vyote vimekaa fresh. Asante sana kwa unaweza ukafollow Instagram kupitia Timeless TZ, Facebook Timeless TZ, pia picha zako pamoja na video za Hello 5 kupitia namba 0787 633 133, au sio? Hiyo ndio namba ambayo unaweza ukatuma picha zako pamoja na video. Tukutane tena Jumatatu.
A sweetie, sweetie baby, a sweetie, sweetie baby, a sweetie, sweetie baby. Nichanganye nikuveshe pete ya uchumba. Chege Chigunda hapa bana, Hala 5, usikose kuangalia E-News kila siku.
Bwana, baada ya ruti ndefu ya wiki nzima hatimaye weekend imefika. So, na hii ndo mizuka ya Hala 5 kwenye Ijumaa hii tulivu. Tukia pande za Dodoma, ajaje E-News, Hala 5 kwa wanangu Stanley Chinyuli na Noel Ngambusu. Hala 5. Naitwa Prey tokea Moshi na wasalimia wanafunzi wenzangu wote wa Msaranga Sekondari. Naangalia E-News, mashuti yanaendelea. Hi, naitwa Anne tokea Rock City. Napenda kuwapa hai marafiki zangu wote wanaonipenda. Innocent Dawson from Morogoro, niko na Diana Richard na Elias Tem. Hala 5 kwa rafiki yetu Lucy Amos. Yeah, na zinakuwa zimeisha Ivani Jamal.
E-News.